الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu al-muraqaba, na tulikuwa tumefikia hadithi ya 4 chini ya huu mlango. يقول الحافظ النووي رحمه الله تعالى: عن أنس رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري. والموبقات أي المهلكات. أنس ابن مالك رضي الله عنه أسمع kuwaambia tabi'in ambao hawakudiriki zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wamewadiriki masahaba, kawaambia hakika nyinyi, innakum la ta'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r, hakika nyinyi mnafanya amali, na hapa kinachokusudiwa ni kuwa mfanya makosa, mnafanya dhambi, lakini amali hizo mnazozifanya mnaziona ni ndogo machoni mwenu kuliko nywele, yani kama si chochote. Mfanya maovu mbele ya macho yenu mwayaona kama ni kitu kidogo mmefanya, kama unywele vile. Lakini masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi, kunna na'udduha ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min almubiqat, hayo mnayoyafanya nyinyi mnayoona madogo nyinyi, tulikuwa amali hizo mnazozifanya tunazihesabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza. Limadha? Lishiddati almuraqaba, kwa namna masahaba walivyokuwa wacha Mungu na wakimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati ule wakiwa na hofu pia, upande mwingine wahi wateremka. Kwa wewe za kufanya kitu chako kuwafanya huko na kufanya, wahi ukamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza jambo kama hili, ikawa ni fedheha kubwa sana kwa masahaba wote bidun istithna. Anasema kunna na'udduha, yani kulluna, sote, akukubakia hata sahaba mmoja eti alikuwa kwa wote walikuwa wakiona matendo haya mnayofanya leo ambayo nyinyi mwayaona madogo, tulikuwa tukiona wakati wetu kuwa ni katika madhambi yenye kuangamiza, kwa hofu walikuwa nao masahaba. Mimma istafadu min hadha alhadith, awalan kamalu muraqabati as-sahabati radiyallahu anhum lillahi ta'ala wa kamalu istihyaihim minhu, ukamilifu wa muraqaba waliokuwa nao masahaba. Na muraqaba tumeeleza maana yake nini, ukamilifu wa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kamalu muraqabati as-sahabati Radiyallahu anhum lillahi ta'ala wa kamalu istihyaihim minhu, kamilifu wa istihya, haya waliokuwa nao masahaba juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakiona haya kutenda matendo wakati Allah iwawaona kwa yale wanayofanya. Narejelea tena, kamalu muraqabati as-sahabati radiyallahu anhum lillahi ta'ala wa kamalu istihyaihim minhu. Faida nyingine katika hadithi hii, adamu listihanati bidhunubi kulliha saghiriha wa kabiriha, mtu asiyadharau madhambi yote, iwe ile dhambi ni kubwa, iwe ile dhambi ni ndogo, usidharau jambo la madhambi, sababu ndio sababu ya kuangamiza umma. Adamu listihanati bidhunubi kulliha, kutoyadharau madhambi yote. Mtu asione dhambi dogo basi atafanya, haina neno. Ala, kuna baadhi ya watu wafanya madhambi kisha atumia aya inna Allaha ghafurur rahim, haina neno, hii ndogo ndogo haina neno. Kule kudharau ile dhambi ni dhambi kubwa kuliko ile dhambi unayoifanya. Kule kuidharau ile dhambi unayoifanya ukasema ni kitu kidogo tu, ni kubaya zaidi kuliko ile dhambi unayoifanya, kwa sababu hukumchunga nani? Allah subhanahu wa ta'ala wakati uifanye ile dhambi. Kwa mtu asibeze na kudharau kwa kusema hii dhambi ndogo haina neno. Ndio jana niliwatajia kuwa yule mwanamke aliyemfungia paka ndani ya chumba mpaka yule paka akafa, alikuwa hadhani kuwa yule paka atakuwa sababu yeye kufanya nini? Kuingia motoni. Paka ni paka jamani, mnyama yule ambaye wewe waweza kuona hana thamani mbele yako, lakini yule mnyama ambaye wamuona hana thamani mbele yako akaadhibiwa na yule mama aliyemwadhibu, ikawa ni sababu ya kwenda motoni. Na upande wa pili pia, yule mama kahaba katika Banu Israili alivyomfanyia wema yule mbwa kwa kumnywesha yale maji alivyokuwa na kiu, hakutarajia kuwa kumbe ile ndio itakuwa sababu yeye kwenda wapi? Peponi na kusamehewa madhambi yake. Kwa la upande wa thawabu usidharau ukasema hii thawabu ni ndogo, sina haja nayo. Kuna wengine wakisema kuna njia nyingi za kupata thawabu, si lazima hiyo. Huwezi kujua jema gani laweza kuwa ni sababu ya kukuingiza wewe peponi. Na kwenye uovu huwezi kujua ni uovu gani waweza kuwa ni sababu ya kukuingiza wewe motoni. Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhati llah la yulqi laha balan tahwi bihi fi jahannam ma baina al-mashriqi wal maghrib. Sikia maneno mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huenda akatamka neno katika maneno yanayomkasirisha Allah, neno katika maneno yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, lile neno alilolitamka la yulqi laha balan, hata kufikiria kama litamfikisha mbali, yani hakulifikiria lile neno, katupa tu neno. Lile neno lile likawa ni sababu ya kumtumbukiza yeye ndani ya moto wa Jahannam, umbali wa mashariki na magharibi, ndani ya moto wa Jahannam kwa ajili ya neno moja. Kwani hujui kuwa kuna watu wamekufuru kwa sababu ya neno? Yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Neno wamelitamka ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu, wakafaru ba'da islamihim. Kwa hivyo mtu asidharau, sema hii dhambi ndogo hii ina neno, acha nifanye, haina neno. Hatari sana, hatari sana. Kwa zile dhambi ndogo ndogo ambazo watu wazidharau zile, wasema haina neno, ndio zaweza kuwa sababu ya mtu kuangamia, kwa sababu moto huanza na cheche, ikawasha moto, ukawa moto mkubwa, majumba yakachomeka. Wallahu musta'an.
Hadithi inayofuata hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يغار، وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه. متفق عليه. إن الله تعالى يغار، Mtume صلى الله عليه وسلم asema hakika Allah aliyetukuka ana ghira, asifika na sifa ya ghira, yaghar. Wa ghairatu Allah ta'ala, na ghira ya Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'ti almar'u ma harrama Allah alayhi, ni mtu kuendea yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fawaid za hadithi hii, ithbatu sifati alghayrati lillahi subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bijalalihi, kuthibitisha sifa ya ghaira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake. La tushbihu ghayrata almakhluqin, haifanani na ghaira ya viumbe. Ithbatu sifati alghayrati lillahi subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bijalalihi wala tushbihu ghayrata almakhluqin, ghaira Allah haifanani na ghaira ya viumbe. Ghaira kwa Kiswahili sema kama wivu, kwa nini jambo fulani umelifanya, ghaira. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, fihi irshadun ila muraqabati Allah ta'ala wastihdari 'azamatihi. Fihi irshadun ila muraqabati Allah ta'ala wastihdari 'azamatihi. Tuelekezwa hapa katika hii hadithi kuwa na muraqaba na kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah katika yale matendo tunayoyafanya na kuhudhurisha katika nyoyo zetu utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal khawf min ghadabihi wa uqubatihi, na kuogopa ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha ntuhikat maharimuhu, pale watu wanapoparamia yale aliyoyaharamisha. Fihi irshadun ila muraqabati Allah ta'ala واستحضار عظمته والخوف من غضبه وعقوبته إذا انتهكت محارمه. فيه إرشاد إلى مراقبة الله تعالى واستحضار عظمته والخوف من غضبه وعقوبته إذا انتهكت محارمه. Kadhalika katika fawaid, alghairatu min sifati almu'minin, kuwa na ghaira ni katika sifa za waumini. Kadhalika wa hiya sifatu kamalin, na ni sifa ya ukamilifu. Mtu kuwa na ghaira na mke wake, kuwa na ghaira na binti zake, kuwa na ghaira na dini yake, kuwa na ghaira katika kuhakikisha kuwa dini ya Allah imesonga mbele, ni katika sifa ya waumini. Wa hiya sifatu kamalin, na ni sifa ya ukamilifu. Ma lam takhruj ila su'i dhanni wa nahwihi, maadamu haitafikia katika kuwadhania vibaya watu wako wa nyumbani na mfano wake. Sasa kuna wengine ule wivu wapita mipaka mpaka amdhania vibaya mkewe, aingia ndani ya nyumba, watu wamekaa vizuri, nani uko hapa ndani? Nani uko hapa ndani? Si kwako wewe.
Fungua makabati kila siku akija mbalati. Na hili wapata baadhi ya watu wa uraibu. Kuna jamaa wa kila magati yani, basi hujia fikra hizo kuwa mke wako akuendea kinyume, basi huja nyumbani mbio, fungua mlango, fungua. Nani yuko hapa? Hakuna mtu. Hebu nione choo, fungua huko. Unani? Lakini kumbe yale madudu yanayokula yamtatiza, bali yawafikia wengine kwa ajili ya kupita mipaka katika hili jambo, mpaka kuwawacha wake zao. Mtu amtaliki mkewe kwa sababu ya wivu wa kipumbavu, waitwa wivu wa kipumbavu, wa kupita mipaka. Mwanamume atakana awe na ghaira, lakini isimpelekee yeye sasa kujenga suu dhanni, kuwa na dhanna mbaya na watu wake wa nyumbani. Ikikupelekea katika kuwa na dhanna mbaya si, lakini katika jambo ambalo una qara'in ama una uhakika kwa hili jambo ni kweli, sasa hapo kuwa na ghaira, sababu una uhakika kwa hili jambo ni kweli. Lakini kama una uhakika nalo wala hakuna viashiria, watu wamekaa salama tu, ukawa utaongeza suu dhann, hapo itakuwa ni makosa. Lakini asli ya sifa ya ghaira ni sifa ya waumini, na hili jambo lilikuwepo tangu wakati wa jahiliya. Yani walikuwa watu wasifika nalo kabla ya Uislamu. Uislamu ukaja ukalitilia nguvu zaidi, sababu ni katika tabia njema. Na lau kama si ghaira waliokuwa nao masahaba, hii dini isingefika mahali popote. Lakini ile ghaira waliokuwa nayo ya kuinusuru dini ya Allah baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasonga mbele na kuifikisha mbali. Na kila mtu akiwa na ghera zaidi katika dini ya Allah atafanya bidii zaidi katika kuhakikisha hii dini imefika mbali. Ataisoma dini ya Allah, aifuate, aitabikishe katika maisha yake na kuwalingania watu pia. Na kila ghera ikidhoofika, basi na pia da'wa yule mtu yadhoofika, subhana ghera. Kwa ni jambo ambalo atakikana asifike nalo nani? Mu'min, kuwa na ghera. Na mifano kama hii utaiona kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa hana raha watu wake waabudu nini? Masanamu. Walivyoondoka kwenda kwenye sherehe zao, akavunja vunja masanamu yote. Ile ni ghera ndio ilimpelekea kule, akavunja masanamu yote. Walivyokuja muulizeni mkubwa wao kama wanena wasema, mwambieni awaambie nani aliyevunja. Ni yeye ndiye aliyevunja. Kasirika leo akaamua wapige wote wa wadogo zake. Wale mabwana wakafahamu kuwa kuna ujumbe atupa huyu bwana. Sisi tuko katika ujinga, fi dhalali mubin, upotofu wa wazi. Kwa hivyo ghera ndio ilimpelekea kwenda kufanya mambo kama hayo. Na mitume wa Allah ndio qimma katika ghaira, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isonge mbele. Na mifano kama hii utaiona mingi sana katika qasasul anbiya na ile ghaira waliokuwa nao mitume wa Allah katika kuifikisha dini ya Allah. Kwa mu'min atakana asifike na sifa hii, si waziona bid'a zafanywa unkaa tu wewe. Umealikwa nikaa mahali watu wapiga twari pale ndani ya msikiti na wewe unkaa nini, antafanyaje? The youth. Tena udayuth wako wewe ni muovu zaidi, maana ni dayuth katika dini. Bid'a zafanywa zitikisi hata hisia zako na moyo wako, una ghera habari una. Bali pengine wale wanaofanya vituko hivyo ukitoka na wao wacheka na wao, habari una wewe. Na ilichezewa pale dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, habari una. Kuna msikitini bwana, kuna nikah bwana, bwana usema ambaye atakusimama atasimama, ambaye atakusimama asisimame bwana. Bali waweza kumuona yule mtu ansimama, so si kwa somo vituko gani pale wao wasimama, wasema mtume apita, wamsingizia mtume sallam yuapita. Yani mwamsingizia mtume sallam aje kwenye bid'a zenu nyinyi, huo uzushi wenu ndo mtume sallam aje kuhudhuria. Na wengine wana kichaa, Ni wehu wa makhurafi huweka mpaka kiti akina mtu ati hapa atakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam salala, yani ule umwehu wafikia kiasi. Na kuna watu waamini kabisa kuwa ni kweli, waja ahudhuria akaa pale, muamini kabisa. Yani hii dini ingeachiwa makhurafi hii, subhanallah, tungekuwa tuwachekwa leo, hii dunia ingetucheka. Nyinyi mwafikiria kuwa ni by coincidence intokea kuwa watawala wa Saudi Arabia si makhurafi? Muona intokea hivi hivi tu, sio? Yani wewe wafikiria ni jambo linitokea sudfa tu hivi. Wallahi ni Allah subhanahu wa ta'ala alichagulia vile ule uongozi wa namna ile. La sivyo leo pale Makka pale kwenye Al-Kaaba watu wafanya tawafu, kungelikuwa kufanya tawafu na ngoma dingi baka dingi bigi, twende twende, songa wewe huko huko, kata kulia kata kushoto, watu wapiga tawafu hao. Pumbavu kabisa, wazunguke wewe, wazunguke pale. Yani nyinyi mngeona vituko mjaviona nyinyi. Nyinyi mshaona wale wachechi na dhikiri zao wanafanya nini? Kama washing machine, korongo rongo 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 hivi, utafikiri washing machine ya sungu ya sungu ya sukuma sukuma. Ndio tawafu ingefanywa hivyo, ingelikuwa watawala makhurafi Saudia pale, wallahi tungeona vituko tujaviona sisi. Pale pangekuwa makaburi yakajengwa pale, ikaregeshwa Lata na Uzza na Manata pale kwenye Al-Kaaba pale, kwamba wamjua unani huyu anzikwa pale na unani anzikwa pale. Ingelikuwa watu wamegeuzwa pale kama walivyokuwa kina Abu Jahal. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake, nenda kachukue kitari ujaribu kupiga pale, kama uli makonde wewe mpaka ukujue kwenu wapi. Pigwa konde kisha uregeshwe kwenu. Wasaudi wajeuri, wewe ulikuwa utakufanya upuzi wewe katika nyumba ya Allah. Mbona hilo hamsemi? Mbona kule hakupigwi matwari? Nyinyi mwapiga hapa ndani ya misikiti na mwasoma katika Quran, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Walikuwa Makuraish swala zao katika Al-Kaaba pale ni mbinja na ngoma na kupiga makofi pa, pa, pa. Na Allah akawasimanga kwa hilo, kwa kupiga mbinja na kupiga makofi. Kefi yule ambaye watumia nai wapiga nai ndani ya msikiti na apiga ngoma, si makofi, apiga ngoma, huyo ambiwe nini huyo? Ikiwa Quran Allah ameteremsha aya azungumza kuwasimanga Makureish kuwa swala yao ilikuwa ni kupiga mbinja na kupiga makofi pale, kuwapiga makofi ndo swala hiyo. Je, hawa wapigaji ngoma ndani ya msikiti waambiweje? Na waulizeni ile swali, waulizeni makhurafi ile swali kama watawajibu. Si hii aya yasema hivi, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Nenda kasoma maana yake nini? Ndio ibada walizokuwa wakifanya watu wa jahilia, leo tutiliwa ndani ya misikiti. Allah ana hikma kubwa bana, akawafanya watawala kule ni hao mnaowaita mawahabi, lakini ndio heshima ikabakia Waislamu kwa njia hiyo. Allah kwa hikma zake akawabakishia. Maana mtu akizungumza tu, mbona wale Waislamu wa washing machine wale wenda mbio round hivi, ambia utaka Uislamu mwenyewe hebu angalia kule, apata watu wafanya tawafu kwa utulivu, waswali, wafanye ibada, alhamdulillah. Masjid an-Nabawi ule utulivu uliokuwa pale, lau kama wangeachiwa hawa mabwana basi pale sijui kungefanywa nini. Ikiwa wana makaburi ya kina Mbwerali yafanywa balaa, je, wakipata kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watalifanyia nini? Hawa wanaosema watu wa kwetu jamaa amalan, pia hawa hupita mipaka mpaka wakawaomba pasi na Allah. Hawa wangepewa kaburi la kina Hamza Uhud kule wangefanya nini hao? Ushawahi kufikiria wewe? Yani huku kwetu kuna wale watu hawamo, mtu hayumo, waja kumsikia basi huyu alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa akimswalia Mtume sana usiku akimota. Kuna mmoja clip umeona jana amota, Alafu siku ya kwanza akamwota akamwambia nataka nikupe nini? Yani kama vitabu vya Ladybird vile, make a wish. Unaona? Nikupe nini? Bwana anasema mali, kwa sababu nandaa sana na watu wangu wanandaa. Asema astaghfirullah. Eti Mtume sallam akaangalia kando. Baada ya wiki juma nyingine akamswalia, akamuota tena. Kwani njia za kumuota Mtume sallam ni kumswalia kwa wewe? Mswalie leo kwa wingi uone kama utamuota. Ni mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kujalia. Hata ukamswalia mara 100,000 ni mpaka Allah akuandikie kumuota Mtume sallam, utamuota. Mara ya pili amwambia mali, eti mara ya tatu akamwambia ilmu. Basi akapewa elimu nyingi. Iwapi? Kaandika kitabu gani tumuone na elimu nyingi jamaa? Mbona nyi mna mavunga? Mbona waongo? Makhurafi. Hii clip yaenezwa hii. Mtu mzima azungumza maneno kama haya. Na ukiwaona utaonea huruma maskini. Yuamini, wajua wasema urongo, wasema urongo mpaka ule urongo wake wauamini. Wajua waweza kusema urongo ili watu wengine waamini. Lakini sasa kuna wengine usema uongo mpaka yeye mwenyewe sijui kweli huu. Yaani yeye muongo mpaka mwisho sijekawa anasema kweli. Kwa sababu ya ule uongo anavyoukariri. Kariri uongo, kariri uongo. Ah, bwana wewe. Nikiwazungumza watu wazungumza kwa maneno haya kwa sababu subhanallah, wallahi wameharibu dini ya watu wengi sana. Wengi sana. Maskini wakajiona. Uona haya mazungumzo mkizungumza, najua yale matusi nitapewa, jahili mkubwa, sijui nini, mawahabi hawa hivi, wengine sema makafiri, sema unavyotaka. Lakini ukiangalia wale mashehe zako wazima vichwa vyao, wewe waangalie vizuri. Juzi kumetumwa clip ya mzungumzaji mmoja kutoka Dar es Salaam, asema kama sijui kila ambacho hakukifanya Mtume wa sallama ni bid'a, masahaba wamvaa chupi. Wallahi imeandikwa maneno haya kwenye YouTube, masahaba wamvaa chupi. Sijui kama wewe ulikwenda ukachungulia huko, sijui tukwambie sasa, ikiwa mambo ya ndani kama hayo pia watakutungulia wewe. Yaani hukuchoka na kutungulia tungulia biriani, kazi iko tayari ama bado? Pia hiyo watakutungulia. Ah jamaa, haambiwi mtu anasema haya awakosea heshima nani? Masahaba. Haambiwi hivyo. Kuna bwana mmoja, kuna mtu mmoja, mimi niko hapo mmekaa Dar es Salaam kule, kuna mtu mmoja atudhi, aitwa nani? So huyo Abul Khattab atudhi, kumbe niko pale namtizama tu, tazama awaudhi kwa lipi? Kuna maneno yazungumza atudhi, kwa sababu tuwaambieni ukweli, mwadanganya watu nyinyi, mwafanya watu wajinga sana. Na hizi clip siku hizi subhanallah zawaibisha. Leo huyu atoa hili, leo yule atoa lile, leo atoa hili. Nasallallahu alafiyata wassalam. Mmetoka kidogo hapa, na pia sitoimalizia hadithi inayofuata ni ndefu sana, tutakuja kuizungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Na hadithi pamoja na kuwa tushaisoma katika kitabu Tauhid ya wale watu watatu, kipofu na yule bwana kipara na yule aliyekuwa na maradhi ya mbalanga, na kisa chao ile malaika atakayetumwa kwao kuwapa mtihani katika Banu Israili. Tutakuja kukieleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.